Kwa hiyo zimetajwa siku maalum na imepokewa kwa hibru hadhihi al-umma Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ilipotajwa aya hii, alipoisoma aya hii wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, akasema ayyam ma'lumat ni ashru min Dhulhijja, ni zile siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu, ni zile siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa siku 10 zenyewe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu wamdhukuru sana kwa yale ambayo Allah amewaruzuku katika wanyama na akawahalalishia watu wale wanyama hao, tukahalalishiwe tule nyama za ngamia, nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi na kondoo. Hawakuambiwa ni haramu kama ilivyokuwa haramu nguruwe au mfu na wanyama wengine. Kwa hiyo hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wanyama hawa tutafanya ibada ya kuchinja kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa dhidi ya wenye kumshirikisha Allah wanaochinja kwa ajili ya mizimu yao. Kwa hiyo hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuikumbuke katika hizi siku ambazo ni maalumat. Siku maalumat zenyewe ni al-ashru min Dhulhijja, siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu.